Kuwa na kazi kubwa ya kuitafuta rekodi yetu ya kutetea ubingwa mfululizo, lakini pia tuna rekodi ya kucheza michezo 49 bila kupoteza. Hii ni rekodi ya dunia ambayo inashikiliwa na klabu ya Arsenal.
Yeah.
Leo Young Africans kutoka Tanzania tumefikia rekodi hii.
Naam, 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 naam.
Ujumbe huu ufikie dunia, sio Arsenal peke yake. Iko timu nyingine kubwa Tanzania inaitwa Yanga, imecheza michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Lakini kazi kubwa ambayo wanatugea ndugu zetu msimu huu ni kuiweka heshima ya Kariakoo. Wanatutosha kweli kweli.
Kabisa.
Walianza na KMC wakachezewa sharubu, tukarudisha heshima ya Kariakoo.
Kabisa.
Wakaja Singida wakawachezea sharubu, tukarudisha heshima ya Kariakoo. Mbeya City hawa mliwaona, waliwashindwa wapi hawa? Watu wepesi kabisa, wameshikwa sharubu kule Mbeya, tumelipa tena heshima ya Kariakoo leo.
Wanakula wali maharage.
Kwa hiyo tuna kazi nyingi msimu huu, tuna kazi ya kushinda, lakini pia heshima ya kuitetea mji wa Kariakoo ambao mwenzetu anacheza sharubu. Hatujui kesho itakuwaje, tumuombee Mungu pia ajitahidi kule, kama atashindwa sisi tena polisi tutafuata kule kule, tutaweka heshima yetu ya jiji la Kariakoo ili isitokee mtoto mdogo kutoka mkoani akasumbua, wakati Kariakoo yuko timu kubwa inaitwa Yanga.
Mechi tatu Mayele anafunga goli 7.
Naam.
Ina maana gani?
Ina maana kwenu nyie wachambuzi na waandishi wa habari ambao wakati Mayele hajafunga mlianza kusema ameshuka kiwango.
Na waandishi wa habari ya.
Sasa anawajibu kwa vitendo. Mtuambie nyie mmeridhika au waendelee?
Watuambie wao, watuambie wao.
Mmeridhika au waendelee?
Tuambie nyinyi waandishi, mmeridhika waendelee?
Watuambie wao.
Tulivyokuwa tunawaambia huyu Mayele ni Benzema wa Kongo, tulimaanisha Benzema kweli.
Naam.
Tulimaanisha mshambuliaji hatari nchi hii. Shida ni kwamba watu wakishaona mtu ana dread wanafikiri ni mshambuliaji kama Mayele.
Naam.
Hiyo ndio shida.
Naam.
Wengine ni rafiki zake kina Chege wanajitafutia maisha kwenye mpira, watu wanawasajili. Sio kila mwenye dread ana uwezo wa Mayele. Huyu Mayele yuko peke yake, mshambuliaji wa daraja la juu ambaye anacheza Afrika.
Yeah.
Bahati mbaya tu amezaliwa pale Kongo.
Naam. Ndio.
Angetokea Senegali huyu saizi Bayern Munich yeye na Mane wanazima pale juu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
Semaji, tuambie kwa nini style ile ambayo umeshangilia leo isiwe ile style ya kusema ambayo tumezoea kwa Mayele?
Kabisa.
Tumefunga magoli mawili. La kwanza alilipa kwa heshima ya mji wa Kariakoo.
Ya, la pili akatokea.
La pili akatetema. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi mbili, kutetema na kuwalipia wenzetu. Ile style tamu tuirudie kidogo nini? Baba tuirudieni.
Tuwasamee, tuwasamee, tuwasamee.
Tuirudieni.
Turudie.
Tunaona sababu nishatoka tena kwenye reli.
Style huja enjoy.
Brother, wewe ni bosi wangu.
Style hii huja enjoy.
Hii style ni nzuri kwa watoto wa kike.
Ya.
Na anazungumza Simba ni watoto wa kike. Ndio maana bosi wangu alivyoongea anazungumza tena.
Ndio.
Watu ambao wakishangilia vile ni watoto wa kike. Kwa hiyo tayari kiki ya kala.
You know, and we need to kupata raha sisi Yanga Afrika, mtangazaji mpaka naona donge.
Pale zamani Haumuoni.
Acha kabisa. Muona ndugu yangu. Kwa hiyo mimi niseme kupata unbeaten ya 49. Yaani kama ni duniani.
Arsenal Duniani hapa.
Arsenal kwenye ligi kuu Arsenal alichukua, aliandika historia hii 2004 sijui 2000 ngapi?
Tunazungumzia dunia. Miaka 20 imepita.
Miaka 20 iliyopita. And we come as Young Africans to write this nini historia. Unbeaten 49.
History. Yes.
Unbeaten. Kuna watu wanatamani sana wawe kama sisi, lakini wataweza kukompea na sisi Young Africans?
Hawawezi. Hawatoweza.
Hakuna kaka. Kwa hiyo alafu mimi nikasema huko njiani, huko nyumbani huko ukute eti sasa mimi nimekaa jirani yangu pale, eti umeme ukakatika pwa, umeme ukakatika pwa.
Ana njaa mjirani.
Sasa ile hapa kwa jirani ni mashabiki wa Simba. Eti sisi wananchi Young Africans we say oh my God, why is the electricity is kukatika? Kwa nini umeme umekatika? Tunalalamika sisi wa Young Africans. Hii eti na wengine na wenyewe eti nikakuta eti na wenyewe wanalalamika. Sasa wewe mwana Simba unalalamika kwa raha gani ulionayo? Unywe eti maji ya baridi hatunywi. Unywe maji ya baridi kwa raha gani ulionayo? Ushike smartphone kuperuzi mtandao kwa raha gani ulionayo? Nikaenda basi pale nikasema nitoke pale niende zangu hotelini, nafika naagiza kanyama kakukanga na kapilau. Naambiwa eti umeisha. Sasa sawa, huo umeisha, umekula labda ana Yanga. Hii eti aliyekula wasi unakula kanyama kakukanga
Una raha gani?
na kasoda kwa raha gani ulionayo?
Hapo. Nashangaa.
Nipo juu kileleni. Nina mchezaji ambaye anaongoza kwa mafumbabi, kwa ufungaji wa magoli katika ligi hii. Mechi 3 goli 7.
Yule jini
Tayari.
You can who play?
yule.
What player?
Mayele hatari.
What is player?
Unaona? Kwa hiyo sisi bwana tuna kila sababu ya kujimwayamwaya, tuacheni kipato leta majivuno. Money is talking. We have a mchezaji from Newcastle United at the England there. Guy Greenman. Eh? What you can compare with which team? No, any team can compare players Gary Bigman. Eh? Yes.
Huyo hapo nyuma ni nani yako?
Nani? Where? Ah, huyu. Yaani angalia sura yake, alafu angalia jinsi alivyo. Yaani nuru haina mafuta, yaani uso hauna mafuta. Hebu cheki mimi, cheki sura yangu inavyowaka waka eh?
Bwana kimbia sasa, bwana anakimbia.
Yaani kachoka. Alafu mimi nimwambie tu ndugu yangu mtani, njoo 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 mtani. Mpira sio uadui, mpira sio uhasama. Vipi unatabasamu matokeo, unatabasamu sura yangu? Matokeo au sura yangu?
Kuona huyo ni msemaji wa Yanga akiwa anashangilia kama ambavyo walishangilia Mbeya City wakati walivyo mfunga Simba Sports Club katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, na hivyo ndivyo ambavyo wanafanya hapa baada ya kuweza kuvunja ile rekodi pia ya Arsenal ambayo leo hii wananchi wametimiza unbeaten ya 49. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo wananchi this season wameweza kuamua na kuonesha kwamba wana kitu wanatamani kukionyesha hasa katika soka la hapa nyumbani. Kama unavyomuona msemaji huyo na hapo inakatwa keki bwana. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ujionee hapo. Inakatwa keki hiyo kama ambavyo unaweza kuona. Hii ni ishara ya furaha kwa wananchi, ni ishara ya furaha kwa mashabiki wa Yanga kama ambavyo naweza kujionea. Ondoka. Kama ambavyo naweza kujionea, hivyo ndivyo msemaji anavyofurahia. Vipi? Keki hiyo bwana, watu wanalishwa keki. Watu wanalishwa keki hapo. Watu wanalishwa keki bwana. Ni raha kweli kweli, ni furaha kweli kweli wananchi. Keki bwana inaliwa hiyo Benjamin Mkapa baada ya wananchi kuweza kuvunja rekodi ile na kuwafikia Arsenal baada ya kufikisha michezo 49 bila kupoteza, na hatimaye Fiston pia Kalala Mayele ameweza kutetemesha mara mbili, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kama unavyoweza kumuona afisa habari akiendelea kulisha baadhi ya mashabiki keki kwa ishara ya upendo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea burudani kabisa, wananchi wanaburudika kileleni, lakini wanaburudika na unbeaten yao. Kitu cha kipekee kabisa, wakiendelea kuweka rekodi tofauti tofauti, lakini pia kwa kile ambacho kinaonekana hapo, jinsi gani unaweza ukajionea mwenyewe wananchi hao bwana, wananchi nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kuweza kuondoka na alama tatu muhimu, hatimaye wanakata keki kwa pamoja, afisa habari akiongeza jahadi afisa habari akiongoza jahazi lile. Na mambo hayo bana, mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo. Bwana, msemaji huyo, msemaji huyo. Bwana, mambo hayo. Mtu asikie.